Wanasema siku zote ukiwa na ugomvi na mtu alafu mwisho wa siku huyo mtu akakufuata nyumbani kwako, hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani huyo mtu amekudharau. So kitendo cha mtu kukufuata nyumbani kwako wakati huo huo uko na ugomvi naye inaonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine huyo mtu ameonyesha dharau juu yako. Na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wako katika hali fulani ya kutofautiana na hali fulani ya kuwa na ugomvi. So baada ya ugomvi huu kuibuka miongoni ama kati ya Zari na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady ametua hapa Tanzania na ameikanyaga ardhi ya Tanzania na akafanyiwa interviews na alidai kuwa yeye kwa sasa ana mpango wa kurudiana na Diamond Platnumz. Alichokuja Bongo kukifanya Bongo ni kufanya business zake, kwa kuwa yeye yuko na ubia na yeye anafanya kazi na makampuni ya aina mbalimbali na ni mengi. So Zari amedai kuwa yeye kwa sasa hivi ana mpango wa kufunga ndoa na huyo mume wake ambaye ndoa hiyo itafungwa pale Uganda. So kitendo hicho siku zote cha mtu ambaye una ugomvi naye kukufuata nyumbani kwako kwa namna moja ama nyingine, pengine inaonekana ni dharau. So Diamond Platnumz anaweza akaamini kuwa hiyo ni dharau na anaweza akatafsiri kwa namna tofauti na watu wengi wakatafsiri kwa namna tofauti ambayo Zari pengine hakuwahi na wala hakuwahi kufikiria kukifanya kitendo hicho cha dharau juu ya Diamond Platnumz kwa sababu ni mzazi mwenza. So kitendo cha Zari kusema na kuweka wazi kwa Diamond Platnumz anaye mpenzi hapa Tanzania kinaweza kikamfanya huyo mpenzi mpya wa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Fantana kuendelea kukosa imani na Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa ni namna ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kufanya interview na kudai kuwa Diamond Platnumz ana mpenzi mwingine hapa Tanzania. So Fantana pengine akaanza kuwa na wasiwasi juu ya Diamond Platnumz na kuhisi kama huyu jamaa ni mtu wa wanawake wengi, huyu jamaa hawezi kutulia na mwanamke moja. So Zari the Boss Lady pengine amekuja kumchomesha Diamond kwa namna moja ama nyingine, na kitendo hicho kinaweza kikaweka mahusiano mapya ya Diamond Platnumz matatani na kuwa katika hali fulani ya sintofahamu. So mahusiano mapya ya Diamond Platnumz yanaweza kawa matatani kutokana na kile ambacho au mvutano unaoendelea kati ya Diamond Platnumz na maex wake, na huyu mwanamke mpya anayejulikana kwa jina la Fantana akaendelea kukosa imani na Diamond Platnumz kwa kile ambacho siku zote kinaaminiwa kwamba mtu akiwa na wanawake wengi ama akiwa na wapenzi wengi hawezi kutulia na hawezi kufocus kwenye mahusiano au hawezi kufocus na hawezi kutulia na mtu mmoja. So Diamond Platnumz anatakiwa awe makini sana, na pengine huyu mwamba ni mwamba ambaye kwa namna moja ama nyingine lazima aweze kufanya kitu ambacho anaamua yeye katika akili yake na kitu ambacho amepanga kukifanya yeye mwenyewe bila kushauriana na mtu yeyote. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.